Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti hizi ni picha katika mwonekano fulani hivi mzuri, mpendeza kwelikweli kama ambavyo unamuona akiwa huko Dubai. Location jamani, yuko Dubai. Hapa tu amekuja na kuandika kwamba if the heart comes, anasema so will the happiness in other words. Alafu akaandika hapa Kiarabu fa inna maal usiri yusra. Sikijui Kiarabu jamani. So anasema kwamba, lakini hapa anasema kwamba pale maumivu yanapokuja so kuna furaha katika njia nyingine, tuseme hivyo, au sio? Yakasema pia kwamba unanipelekesha sana, sikufichi wala nini, unanijampisha mno, yani sipumui, Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah habibi. Huyu akaja akasema kwamba moyo wangu mie nakupenda sana Hamisa, kwa sababu kwamba are you with Sir Wicknell. Yakasema pia kwamba Zizi akiona hii tumekwisha, kwa sababu kwamba hivi Dubai ukienda hotels unapata ugali na dagaa wabichi. Anasema kwamba ili na mimi nikija huko nisijichanganye. Yakasema kwamba bismillah daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba kipenzi changu naomba hilo abaya basi, kwa sababu kwamba unipe tu hilo abaya unipe tu hilo abaya jamani. Anasema kwamba sitachoka kuliomba. Kwa sababu kwamba Simba njoo utubu hapa haraka. Yakasema kwamba the buibui is buibui ring. It is a buibui is buibui ring. Yakasema pia kwamba in every hardship there is s. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kudos to your sister. Huyu akaja akasema pia kwamba nakumbuka nilipomtembelea bibi yangu katika mji wetu mdogo, alinishirikisha hekima ya hali ya juu. Aliniambia, mjukuu wangu, siku moja baadhi ya watu watapoteza muda wao wakisoma komenti yako. Yakasema pia kwamba exceptional. Huyu akaja akasema kwamba mna love by the way, akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akasema pia kwamba beautiful Misa. Huyu akasema pia kwamba cutie kama goli la Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba bi mzuri kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba enjoy my number one celebrity. Akasema kwamba you are beautiful in and out, mashallah. Akasema kwamba may Jannah be our last home. Huyu akasema kwamba I love you so much Hamisa. Kwa sababu kwamba mrembo wa taifa, beautiful little girl, mashallah Hamisa. Huyu akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba uwe unamposti na kaka au ndo huwa kwamba ushavuka viwango, kwamba au ndo ushavuka hivyo viwango, haina haja eti. Kueleza kwamba so beautiful Hamisa Mobetto, I love you so much. Huyu akasema pia kwamba Misa wangu mashallah. Huyu akasema pia kwamba mashallah. Huyu akasema pia kwamba anakupenda sana we mdada. Hamisa my beloved sister, I love you so much. Kila penye ugumu na wepesi upo, baby I love you so much. Kwa sababu kwamba Hamisa dada, naomba hilo bye boy. Kwa sababu kwamba dada Hamisa, nimelipenda abaya lako, naliomba nisalie Idi mwakani inshallah. Nakupenda mno. Kwa sababu kwamba mama Dylan nakupenda mashallah. Wanaompenda Hamisa gonga like hapa. Inatosha mama, mwache kijana kidogo aokoe timu. Kwa sababu kwamba nimependa hiyo nguo da Hamisa. Huyu akasema kwamba mume utanifikisha huku kweli? Huyu akasema kwamba Hamisa una nini huko? Amekaa kwa by the way sasa hivi karibia inaelekea wiki. Kwa sababu kwamba mashallah, kama niliweza kufika Dar es Salaam sitashindwa kufika Dubai. Semeni tawile. Huyu akasema pia kwamba nasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba njoo pendeza, okay. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Miss Cutie Hamisa.
Yakasema pia kwamba habari, natafuta mkaka wa kuseksi naye ila tusio wapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba natafuta kijana do. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia la matangazo haya. Kwa sababu kwamba kama unaamini mnyama anayeondoka na point, kwamba kama unaamini mnyama anaondoka na pointi 3 gonga like hapa. Okay. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba naona matangazo hapa ni mengi kweli kweli. Kwa sababu kwamba Tanzania ina watu aisee. Huyu akasema pia kwamba au wewe sio Mtanzania mama, maana ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba wadada wenzangu wanakuwa warembo kila kukicha. Kuna mimi kila siku nipo nipo tu kama Cinderella. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe bwana jasusi la Simba utahama mjini. Akasema kwamba mashallah you are so beautiful Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa, can I be your manager just for holiday? Only in December. After that nitaendelea na job yangu. I'm serious. Huyu akaja akasema kwamba una vigezo vya kuwa meneja wake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bombo clat. Kwa sababu kwamba mix by Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba extremely beautiful. Huyu akaja akasema kwamba mashallah you are so beautiful like diamonds in the sky. Mtu wa kwanza nikiwa tajiri kutoka naye kimapenzi ni Hamisa Mobetto. Yaani hata awe mzee, anasema hiyo ni ndoto. Sasa kwamba wewe usiniambie, sasa kwamba au sio? Kwa sababu kwamba huna baya tajiri. Kwa sababu kwamba nikiwa tu tajiri yani. The most powerful person in someone who decided kwamba who decides their self-worth is not a group decision. Keep enjoying your life. Okay. Kwamba the most powerful person is someone, okay, who decides their self-worth is not a group decision. Yakasa pia kwamba peace ya Kerege Bay, kwamba peace ya Kerege Beach. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba siku si unichukue na mimi jamani, twende huko tukaenjoy mama.